Alafu kukosea sana, the next conversations ambazo naziona hapa ni photoshoot ya baby bump. Okay? Mzee ameshika baby bump, anapiga picha wakiwa na msichana.
Hey. Wewe ndio nilikuwa nafikiria tuta
Okay?
Hapana, ni hii ni ya kitambo.
Jesus Christ. Hii ni nini?
Ngoja, hii ni ya
Hii ni
Hii ni ya
kitambo,
WANJIKU ni ya lini?
kitambo.
WANJIKU ni ya lini?
hii ni ya juzi because huyu msichana ana text huyu
WANJIKU unachoma,
Ah, imagine amekuwa
mzee.
unachoma.
akimpigia kwa simu akikuja wakati amekuja.
Hapana. Hapana.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Na venye tumeagree, we are taking the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden. Na niko hapa na familia ya Mr. Frank na mke wake Sara. Na Sara, unaniambia wewe na mume wako mumekuwa kwa ndoa for the last 15 years, na of course kumekuwa na panda shuka za maisha kama kawaida, lakini ishu kubwa sana kwa ndoa yenyu imekuwa ni mumeweza kuenda hospitalini na mkapimwa uzazi na ikasemekana kuwa hamuwezi mkapata watoto at the moment. Mumekuwa mkijaribu, mumekuwa mkijaribu, lakini wewe ukaambiwa shida iko upande wako na lakini uko hopeful, si ni kweli?
Yes,
Yes, and you are telling me umekuwa under medications kwa sababu daktari aliwaambia what to do, na mumekuwa mkiomba pia, na wewe unaamini kuna siku ambayo itafika na utaweza kupata watoto wako, si ni kweli?
ni ukweli.
Yes, na apart from that you are also telling me that hamkungoja tu, mliendelea na maisha yenyu na mkaadapt watoto wawili. So wewe tunakuita mama Akinyi na baba Akinyi, na mumekuwa na hao watoto, mumewalea vizuri, wanawaita mom na dad, na maisha iko sawa. Lakini sasa mzee wako hii siku ya leo amekuja hapa kwa sababu anasema kuna huyu mwanamke ambaye anaitwa Faith, na wewe Faith unatuambia ulipatana na Mr. Frank at a party 2 years ago, mkakuwa na kitu ambayo ilikuwa tu ni ya kupita, lakini ukajipata uko na mimba na ukaamua kuweka hiyo mimba, ukaenda ukazaa mtoto. Na hiyo wakati wote wewe haukueleza mzee uko na mtoto wake, uko na mimba yake. Umepata mtoto, umemlea, ako na mwaka moja, na unatuambia hivi majuzi ukaongea na rafiki ya mzee ambaye yeye ndiye alikuwa muinvite kwa party, anaitwa Alex. Na Alex akacommunicate na Mr. Frank, akakuja kwako, mkaanza kuongea na akakubali kusaidia mtoto wake, si ni kweli?
Yeah, yes, ni mimi.
Na wewe unasema you want him in your life kwa sababu anasaidia mtoto wake, na at the moment wewe haujiwezi vizuri.
Yes. Yes.
Yes.
Mm.
But sasa madam hapa ama Sara anaona ni kama wewe umekuja kuharibu ndoa yake.
Vile tu ataona sababu wakati Frank alikuja kwangu, mi actually sikuwa natarajia atakuja aingie vile aliingia. Sikutarajia atakuja achukue responsibilities zote, sikutarajia hivyo. Na so wakati tulifika mahali after a month amerudi sasa, ameletwa na Alex kwangu. Alikuja akaanza vile alianza kuzoeana na mtoto kidogo kidogo, alikuja akafika mahali tena hiyo support ikakuja ikakatika kidogo kidogo. Nikimpigia simu ananiambia lazima wakae chini na bibi yake waongee, kuna pesa inatumwa mahali which hajaelezwa kwamba mimi niko vizuri, hajui vizuri kwamba kuna mtoto mahali. So nikapush sana, akaniambia lazima ongee na bibi ndio niweze kupatiwa usaidizi vizuri. So that's why hata nilimpush akuje hapa tuletwe hapa sisi wote hadi huyo bibi yake ajue kwamba niko na niko na mtoto.
So this was your plan.
Yeah, and we are so deserving kuliko huyo bibi yake. That's why nilipush na nikamng'ang'ania sana akakubali, ndio maana tuko hapa leo.
Sasa uko hapa juu ya nini? Juu ya mtoto.
Niko hapa juu kulingana na story yako nimeisikia, haujaweza kupata mtoto, kupatia Frank mtoto, na mimi nimeweza kumpatia, especially kijana. Na kwa familia unajua ya Kijaluo wana Nini sana watoto wa vijana. So mimi nimempatia kijana na niko na right zaidi yako kukua kwa hiyo familia. That's why nilimwambia akuje tukae chini tuongeleshane, either utakubali ama usikubali, wewe unaweza toka na mimi niko ready kulea mtoto wangu pamoja na Frank.
Sasa wewe ndio unaharibu nyumba yangu, si ndio? Leo tutapatana na wewe. Utaniambia ni nini unatafutanga kwangu?
Hakuna story na kuharibu ndoa yako.
Ni nini unatafutanga kwako?
Aya,
Bwana yako ndiye
Ni nini
tusiumizane.
alinitafuta.
unatafutanga
Bwana
Mzee kuja.
kwangu?
yako ndiye alikuja kunitafuta.
Bwana wangu ni nani?
Nilimtafuta wapi? Muulize kama nilimtafuta.
Alikutafuta wapi?
Muulize kama ni mimi nilimwendea.
Alikutafuta wapi?
Wacha
Hata kama
Utaniambia nini ndio unatafuta kwangu?
wapigane, wacha wapigane.
Ni nini unatafuta kwangu?
Tafadhali chukua mke wako mzee.
unakosa kukaa na mume wako, utakosaje kukaa na yeye?
Wacha wapigane.
Huo sio mtoto wake.
Akikuja kwangu atafute amani, nitampatia kenye anahitaji.
Hakuna amani yenye utampatia, hakuna amani
Kenye unamnyima ndicho nampatia.
Mam, simama hapa.
utampatia, hakuna amani yenye utampatia.
Kenye unamnyima ndio mimi nampatia.
Utampatia amani ya, hakuna amani yenye utampea, hakuna namnyima nini?
Kenye hiyo unamnyima ndio nampatia. Unamnyima hadi amani, unamnyima kitandani. Hiyo ni kitu ya kunyima mtu kitu ya bure.
Yeye alikwambia hivyo,
Na mimi sasa basi nitafanya yenye huwezi fanya.
alikwambia hivyo, alikwambia hiyo 15 years tulikuwa na yeye, alikwambia simpeange haki yake.
Yes. Hiyo mimi sitaki kujua kama unampeanga ama umpatiangi. Alikuja kwangu kunitafuta. Na mimi ni nani katae? Alikuja, he's a gentleman. Hata unaona, lakini wewe umekuwa ukimwachilia kumwachilia. Mimi nampatia amani. Kenye mpei ndio nampatia. Nimempatia mtoto.
Okay. Mtoto ambaye hamkukuwa mumepanga.
Hakuna kitu kama hey.
Na mtoto, yes, hatukuwa tumepanga, lakini yako amekuja. So what am I supposed to do?
So what you have told us ni wewe ndio umepush Mr. Frank awalete hapa, aseme yako na mtoto na wewe, na aseme anataka kusaidia mtoto wake.
Yes, ilifika a point.
So this is you, this is your doing.
Yes.
And you did that because yes.
Amekuja kuharibu nyumba yangu, amekuja kuharibu nyumba yangu. Juu yeye ako na mtoto, mi sina mtoto. Hiyo haitawezekana.
Hakuna nyumba uko nayo. Ni nyumba gani uko nayo?
Haitawezekana, haitawezekana. Hiyo nyumba yangu.
Ona, ngoja hadi ufike kama Sarah Abraham, uzae na 90 years. Mimi nimempatia mtoto wa kijana mwenye ameishi kutamani.
Nitasaa hata kama ni ya miaka 200 ama miaka 300 nitasaa, nitapata wangu, nitapata wangu.
Unafaa uaccept niko na hakuna kwenye naenda.
Siwezi accept, siwezi accept, hakuna.
I'm here to stay with my son.
Hautakaa hapa, hautakaa, hautakaa.
Siendi mahali. Tutaona nani ataenda kati yangu mimi na wewe.
Hautakaa, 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 hautakaa.
Tutaona mwenye atakaa. Tutaona mwenye ataamua nani atakaa.
Utakaa na bwana wangu, huu ni bwana wangu, huu ni bwana wangu.
Aulizwe ataamua akae na nani. Bwanako nini? Kama huwezi mpatia watoto, unataka unamuita aje bwanako kama huwezi mpatia watoto?
Utakaa na bwana wangu, huu ni bwana wangu, utakaa kwa ni bwana wangu. Tumeanza naye from zero mpaka saa hii.
Mahari alitoa hata kwetu anaweza toa mahari. Zero gani?
Ungekuwa na yeye ungepata hata pesa yenye anakupea nini na mtoto.
Hatutambui hiyo ya zero. Hatutambui hiyo ya zero mami.
Utatambua, utatambua mwanamke, utatambua, utatambua, utatambua,
Unafaa uelewe ya kwamba hukuweza kumpea kenye nimempatia. Hata mimi usijaribu
Ati mzee chukua mke wako.
utatambua, utatambua, utatambua.
kunishika, hata mimi usinishike. Unanishika nini? Wewe si mwanamke kamili kwanza.
Wewe nini? Hakuna chenye Frank anaweza nifanya, hakuna yenye Frank ananifanya.
Nini unajaribu kuniambia? Unajaribu kuniambia nini? Huyu nini anajaribu kuniambia?
Wewe
Wewe kama huwezi, mimi naweza. Wacha nikae.
huwezi nini? Siwezi nini?
Frank amue.
Amue nini?
Sikiza nikwambie.
Hey.
Hukuweza kumpatia hizo 15 years mtoto. Mimi nimeweza kumpatia mtoto wa kijana.
Kwa nini unasema huyu si mwanamke kamili?
Hey.
Si kamili, ameweza kupata, ameweza kuzaa. Kenye Frank ameishi kutamani ameimpatia. Mimi ndio nimempatia. Nani ako na haki kati yangu mimi na wewe kukaa kwa hiyo nyumba?
So sasa
Mimi niko na haki juu Mungu ni anapeana mtoto.
Ya nini?
Labda amekupea leo, kesho nitakuwa na mtoto wangu.
Atakupea wakati.
Hata ikuwe miaka 30 nitakuwa nayo.
Hiyo ni maombi tu na shida kuomba maombi yenye uji kama itawaijibiwa.
Niko na amani, niko na imani nitakuwa nayo. Niko na imani nitakuwa nayo, nitakuwa nayo, nitakuwa nayo.
Maombi gani? Maombi gani umeomba hizo 15 years? Kama hujaimpata hauwezi pata.
Nitapata, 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 nitapata.
Hautapata. Mimi niko na yeye basi. Kabla upate wangu wako. Na lazima alewe na babake. Ako na haki ya kulewa na babake, utake usitake.
hebu niulize Faith.
Sitaki
Yes.
Ngoja niulize Faith swali.
utakaa kwangu.
Amekuja hapa hata hujajuana na huyu mzee. This woman has been with this man for over 15 years, okay?
I don't care.
Umekuja hapa siku mbili unaanza kusema ati haujampatia kitu ambayo mzee amekuwa akitamani. How can you talk about him? Ni kama wewe unajua unamjua kuliko mke wake.
Wanjiku, sikiza nikwambie.
You cannot do that.
Huyu mwanaume alikuja kwangu. Vile alikuja kwangu, alikuwa yani ako tu so stressed up.
Okay.
Wakati alikuja nilimkaribisha vizuri, nikamchukua kama mwanaume.
Yes.
Tukaenda tukakaa tukaongeleshana tukakuja
Kwani mnaongeanga juu yangu akikuja kwako? Mnaongeanga juu yangu?
hatukuwa tunakuongelelea, tulikuwa tunaongea mambo yetu.
Mnaongeanga juu yangu? Wala aka stressful aje? Wewe unajuaje yako stressful?
Kama in case you do not know, hizo siku hajakuwa akilala kwako, amekuwa akilala kwangu.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu. Hajawahi lala nje, hajawahi lala nje.
Hizo siku anakujanga saa 10 anatokanga kwangu.
Hajawahi lala nje.
In case you do not know. In case hajai kuambia, anafaa nikwambie hivyo basi.
I know. Ah.
Songa hivi mama.
Amekuwa akikuja kwangu. Amekuwa akitoka kwangu saa 10. So unafaa
Hakuna kitu kama hiyo.
Simama hivi nikuone.
kumshika na you get that in your head, hakuna kwenye naenda. I'm here to stay.
Una ati
Hautakaa, hautakaa.
Mtoto wangu lazima apate haki yenye anafaa kupata.
ngoja, ati hizo siku za nyaja kuwa huku amekuwa kwako kukuangalia mtoto ama kukuja kukuona wewe?
Yes. Kama hakuwahi kuambia, yes. Yote inaweza fanyika. Huyu ni mwanaume, mimi ni mwanamke. Nini hatuwezi fanya?
Okay.
Sisi ni watu wazima. Hata hiyo siku tulifanya mara ya kwanza, nini natuzuilia tufanye hata hizi siku zingine?
Sasa saizi unaongea in parables. Nataka uniambie because we want clarity. Hizo siku ambazo umesema wewe mwenyewe, hizo siku ambazo hajakuwa kwa bibi yake, amekuwa akikuja kwako.
Yes. Yes.
Amekuwa akilala kwako.
Yes.
Amekuwa akilala kwa kitanda yako ama kwa couch ama kwa bedroom ya mtoto, amekuwa akilala wapi?
Sisi ni watu wakubwa na tunaweza amua kwenye tutalala. Either tulale kwa kitanda, kwa couch, tulilala lakini tulilala na yeye. The fact na remain alilala kwangu, tulilala naye, hata alifurahia sana. Mnaweza muuliza ako hapa kama hakufurahia.
Alifurahia nini? Alifurahia nini?
Kenya humpatii ndio nilimpatia.
Alifurahia nini? Hakuna kitu yenye hiyo 15 years alikuwa anafurahia yangu.
Kenya ufanyi kwako ndio nakufanyia. Unafaa hata kunishukuru sana.
Sasa sasa anakudanganya ati anafurahia yako.
Nimekuwa nakufanyia hizo vitu zote yenye huwezi jifanyia.
Hakuna kitu kama hiyo.
Mimi nimekuwa nakusaidia kila kitu.
Hakuna kitu kama hiyo, anakudanganya, anakudanganya, anakudanganya.
Nimekusaidia kazi ya kukua mke.
Huyu ni malaya.
Nimekusaidia kazi ya kukua mke.
Hata utasikia tu ako na bibi mwingine mahali.
Haina shida, wacha tukue malaya sisi wote.
Simama hivi, simama hivi mam.
Yes.
So mzee, hebu tuambie what this lady is saying, kwa sababu sisi tunasikia vitu mbili tofauti. Wewe umesema ulienda kutafuta mtoto wako. Sasa tunasikia sijui umekuwa ukilala kwake, sijui mnashare kitanda, sijui mnafanya nini. Nyinyi ni watu wazima na uko na mke. What is going on?
Wanjiku, let me tell you, it was a one time thing, sikatai. Lakini after that nilirudi kwake when after kujua mambo na mtoto, nilirudi na ile service nilipewa. Do you know what we mean by service? Unaandaliwa chakula vizuri, maji ya kuoga, unapewa mpaka massage, anakupea a good intimate period,
Okay.
anakupea. Unajua mwanaume ukishashiba na upewe good sex, hakuna mali unaenda. Si kama hapa mali nilikuwa
Huyu hawezi elewa hizo.
Ulikuwa wapi?
hapa mali nilikusikiza,
Ulikuwa wapi? Ah, siwezi sikiza. Nisikize nini?
sikiza, huu ni nani bwana?
Nisikize nini?
Kaa huko bwana, usijaribu
Na we ni nani? We naye ni nani?
Wajiku, unaona hata vile
kunishika, usijaribu
We ni nani?
anamtreat.
kunishika.
We ni nani?
Unaona vile anamtreat mbele ya watu.
Hivi hii ndio maisha,
Mi ni nani?
Unaona?
hii ndio maisha yenye anasema.
Hii ni
Unaona?
Songa huko tuongee ukiwa, songa huko sikiza, sikiza, sikiza.
maisha ndio inataka. Sisongi. We sisongi, hakuna mali naenda, hakuna. Sisiki.
Unaona hivi ndio anajilazimisha hivi. Mara mingi namwambia tu wacha kunishi.
Hakuna. 15 years tulikuwa tunalala pa kitanda moja. Sasa hii ndio sasa amepewa mara mbili mara tatu.
Tunalala kitanda moja kama mandugu na
Sasa hii
Simama hivi tukuone pale.
madada. Sikiza, sikiza, tunalala sikiza, hiyo kitanda anasema, sikiza, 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 hiyo kitanda anasema, hiyo kitanda tunalala kama ndugu na dada.
amelala siku mbili tatu, anasema anapewa nini? Hakuna kitu yenye umepewa. Hakuna kitu yenye umepewa. Huu ni malaya tu.
Any moment unajaribu kumshika na kuambia oh, sijui wacha nifunge ndio nipate mtoto, anafunga miaka yote amefunga, kwani nitakuwa na mimi nafunga pia huku chini?
So yeah, like fasting, ile ya kuomba.
Ya akifunga mimi nafunga. Amefast. Siku nyingine unasikia sijui sina mood, sijui nini nini. Kila siku una mood, sijui nini.
Hakuna kitu kama hiyo, anadanganya.
No bwana.
Mtu akiingia saa 10 utampea haki yake aje?
Hata saa 1 asubuhi watu wanapewa, saa 10 ni kusema nini?
Hakuna kitu kama hiyo. Huu ndio malaya ananyanya kitu kwa huko.
Hakuna. Na hata bado pia hujui venye hiyo kitu inafanywa.
Sijui nini. Ah, sijui nini.
Huku kwingine napewa vizuri.
Hiyo 15 years ulikuwa unakaa na mimi kama sijui nini.
Navumilia juu hakuna kitu.
Amevumilia nini? Hakuna kitu kama hiyo. Huwa anakudanganya.
Bwana.
Huwa ako na zake, ako na wanawake wengi.
Wacha nikuambie Wanjiku,
Sasa akikuja anasema nini nini hivi
hata wakuwe wengi, we hujui.
Niulize vile mwanamke anawekwa. Kama hujui kuweka mwanaume, niulize mawaidha.
Hakuna kitu.
Wacha kushida kuongea hapo na nitazaa wengine na tunazaa na bwana yako.
We hii miaka zako ndio sahii uko na mtoto mmoja. Hakuna kitu kama hiyo.
Si ugoje utaona, si uko.
Wacha tuone, tuone.
Na naomba Mungu akuweke hai.
Wacha tuone kama utazaa na yeye mwingine.
Utaona?
Kama we pia atakutoroka aende kwa mwingine.
Tutaona. Hawezi nitoroka.
Atakutoroka
Zile vitu
Kwani wewe ndio unanisaidia
utasikia tu, utasikia.
namfanyia, ile vitu hawezi namfanyia, anaenda
mali naenda?
Mimi ndio nakujua, nakujua kutoka first day mpaka sahii,
kutafuta nini ingine?
Sasa kama umenijua mbona umeshindwa kuzaa?
nakujua.
Umenijua alafu?
Mungu hajanijalia mtoto, Mungu hajanijalia.
Wacha nikuambie Wanjiku, huyu ni kama nilioa hajazange choo za plot.
Ya choo gani?
Hakuna kitu ananisaidia. It's high time uende, just go.
Hakuna. Siendi.
Hakuna kitu ananisaidia.
Wewe ubebane uende kwa huo bibi yako na huo mtoto wako.
You are just good for nothing. You are just good for nothing.
I'm good for wewe ndio unaona hivyo.
Hakuna kitu.
Mimi ni muhimu mbele ya Mungu.
At least sikiza, sikiza, sikiza.
Wewe ndio unaona na nimesaidia familia yenu, nimesaidia kwenyu sahi.
Sikiza. Nani ataishi na kitu kama hii?
Sahi ukisapata mtoto mahali sasa ndio unaona mimi ni takataka.
Nani anaishi na kitu kama hii?
Mimi sio takataka.
Kwa nini unamuita kitu kama hii na ni mke wako?
Nani ataishi na kitu kama hii? Bwana, hii madam mke gani?
Mwanamke gani aje?
Songa hivi
Huyu ni mtu
15 good
mama kuone.
nimesaidia, nimevumilia, hakuna bwana.
year. Umevumilia nini? Miaka 15. Si ungenifukuza hata na miaka moja.
Ndio saa hii sasa, ndio saa hii nakufukuza, nenda.
Mbona umengoja? Ngoja nikisema maliza 15 years ndio niende.
Nenda, nenda.
Hakuna mali naenda.
Nimeteseka ya kutosha, furaha inakuja, furaha inakuja.
Uende utatoka uende. Furaha iko wapi?
Nimeteseka ya kutosha.
Furaha iko wapi?
So,
Furaha ndio hii imesimama hapa.
Hakuna, hakuna
Either
Furaha ndio
furaha hapo.
ukubali sisi wote ama
huyu.
Hakuna.
kama utalemewa toka uende,
Furaha ndio huyu.
Hakuna, hakuna kitu kama hiyo, hakuna, hakuna.
na nitampatia furaha yenye hujaimpatia. Tutaona, tutaona, tutaona.
Hakuna, tutaona nini? Hakuna kitu yenye mtaona.
Tulia, utaona.
Wewe pia utalia.
Hata next year nimebeba ingine.
Ama wewe utahangaika hata kuliko vile nahangaika.
Next year basi ni Nimebeba ingine.
Utahangaika.
Bora alee watoto. Hakuna kuhangaika, nitahangaika.
Utahangaika kuliko hata vile nahangaika.
Ile mapenzi namuonyesha mami, hawezi toka kwa hiyo mlango aende kwa mwanamke mwingine.
Utahangaika. Hey, wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone.
Yes.
So, ngoja kwanza, hebu tulia.
Utahangaika. Utahangaika.
Wewe unatuambia hapa vizuri sana. Ukianza ulianza vizuri. You were saying I didn't know he had a wife. It was a one time thing. I went, I got a kid, whatever, whatever. Saizi unasimama hapo unatuambia una plan, venye una plan kuchukua mwanaume wa wenyewe. Kwa sababu unasema mumekuwa mkilala na yeye, amekuwa akikwambia mambo ya kwake. Why would you allow yourself to be with him and yet you know he still has a family?
Ni kusaidia boy child. Yeye mbona akienda kwa mke wake amnyime kenye naweza mpatia?
Kusaidia. So wewe ndio unaona unafaa kuchukua hiyo majukumu.
Kama amelemewa mbona nisichukue?
Unaichukua hiyo majukumu kama nani, mke wake ama msaidizi tu?
Kama ule mwanamke ambaye Frank amechagua.
Okay.
Nimeichukua majukumu na hiyo njia. Juu aliniahidi tukikuja hapa tunakuja kuongelelea kitu moja. Vile wewe mwanamke atatoka aende na mimi niingie kwa hiyo boma. Ni mzaliwa tu mwenye bibi yake hajaimzalia. Kwa hivyo ndo maana niko hapa. Na ndo maana simama nikisema juu napiga kifua sababu najua nimezaa. Yeye amezaa. Yeye amezaa.
Hakuna mali naenda, hakuna mali naenda, na hata huo na wewe una huo mtoto wako, au hakuna mali unaenda.
Wewe umezaa. Wewe umezaa. Una uwezo wa kuzaa. Una uwezo.
Wewe pia utateseka, utateseka na mtoto wako.
Umejaribu kuzaa miaka ngapi? Umezaa. Sitateseka basi. Hiyo uchai yenyu iende ikashindwe na huko, lakini tutaendelea.
Utateseka, my dear. Let me tell you, utateseka, utateseka.
Tutatajirika, tutamaningi kurudi kwa hiyo boma na hutarudi.
Huu Frank mwenye najua huyu. Huyu hakuna, hakuna, hakuna chenye utaona huyu.
Hivyo ndivyo unajiambia. Hivyo ndivyo unajiambia.
Huyu.
Hivyo ndivyo unajua.
Huyu.
Si umeishi kuomba, umeishi kupiga Tutaona.
Utalia, labda utalia tu kama bado tuko hapa. Utalia tu hata kama sijaenda.
Tutaona, tutaona.
Wacha tu utalia, utalia,
Mi hakuna kilionitalia. Hakuna kilionitawailia.
Haya.
utalia.
Sasa niulize kwa sababu mam, achana na huyu. Shida iko hapa. Huyu ndio mwenye shida kubwa sana, si ni kweli? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye ako kwa ndoa na sasa anatoka nje ya ndoa. Na you are very arrogant and proud of yourself, thumping your chest ukituambia ni ukweli umekuwa ukilala huku. Kwa sababu gani unataka kuumiza mke wako?
Hakuna cha mke saa hii. Hii hata si mke, mfano wa mtu.
Ni nini?
Juu unajua kitu mke anafaa fanye.
Ni nini? Ni takataka. Najua.
Si imekushinda kufanya miaka 15. Wacha kwanza kunisongea, songa songa. Songa huko nani?
Nasongea wewe. Si mimi nakuanga bibi yako, si ningoje wapi?
Songa hivi. Songa. Ngoja mwanji kuongea na mtu.
Niende wapi?
Hivi ndio wanawake wanajiforce kwa watu. Hadi sikutaki, sikiza. Sikiza.
Unitaki nini?
Sio songa songa hivyo kwanza.
Hakuna mali naenda, hakuna mali naenda.
Sikiza, sikiza.
Sema tu hiyo chenye unasema kama niko hapa.
Sikiza.
Sitoki.
Hakuna mali tunaenda na wewe.
Na tunaenda kwa nyumba.
Sawa. You are good for nothing.
Hakuna kitu kama hiyo.
You cannot help anything.
Hiyo wewe ndio umesema.
It's high time you pack your things and go.
Wapi?
Nishapata bibi na mtoto.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sawa. Na hata in fact I think nimeplan kupeleka mtoto nyumbani.
Siendi mahali.
Na she knows. The moment nimepeleka mtoto kwetu, it means you are good for nothing.
Hakuna.
Mila yetu umeenda.
Naenda wapi?
Mtoto anaenda nyumbani. Mimi ndio nampeleka nyumbani. Sawa? Si umeshindwa kuzaa?
Mpeleke tu. Mimi naye siendi mahali. Si unaenda na mtoto kwenyu.
Mimi sana napeleka
Mimi hakuna mahali naenda.
bana
Peleka tu mtoto. Mtoto si ni wako.
unajua kataza huyu mwanamke, nitaua huyu.
Utaua nani?
Songa huko.
Utaua nani? Utaniua kabla sija.
I think hata anafanya nasikia ni kama niko chuki.
Mimi ndio nitaua wa kwanza.
Wacha nikae tu mahali kuna love huko kwingine chuki iko hapo, yezi support.
Mimi ndio nitakuwa ya kwanza. Hakuna mali unaenda, hakuna mali unaenda. Mimi pia niko tu na wewe hapa.
Sasa unataka kujiforce kwangu?
Wacha kujiforce kwa
Hakuna, wacha
Wacha kujiforce.
mwanaume hakutaki.
wewe hata sikuongeleshi.
No, no.
Kama hakutaki, hakutaki.
Wewe hata sikuongeleshi. Naongea na bwanangu.
Unashinda kujiforce kwa mwanaume
Ah, ni nini
Naongea na bwanangu.
hakutaki kwa nini?
unajiforce?
Naongea na bwanangu.
No. Wewe unaongea ukinisukuma.
Si ukubali amekukataa.
Kubali nini?
Kubali.
Hakuna mali unaenda.
Wewe ongea ukiwa hapo. Ni nini?
Simama hapa.
Ona kujiforce.
Ah, bwana.
Hakuna mali unaenda.
Ona kujiforce.
Simama hapa.
Wanjiku, unaona ile kitu mwanaume amekuwa akivumilia. Sasa na mbona nisiingililie kati nimpatie amani?
Hakuna mali unaenda. Amani gani? Wewe ndio uko na amani.
Yenyewe ndoa.
Wewe sasa ndio unataka kuingililia hapa ulete
Wewe ndio uko na amani.
Hii ni shida.
amani.
Shida nini?
Nisaidie boy child.
Hii ni shida tupu.
Shida gani?
Anaumia kwa mikono ya huyu mwanamke.
Huyu ni Mike Tyson, unaona unataka kupigana na mimi.
Shida gani?
Songa huko.
Sitaki kupigana na wewe. Simama hapa tuongee.
Songa huko. Ah, tuongee ukiwa huko.
Nataka tuongee.
Hii ni shida kweli.
Unataka kuongea ukinikaribia?
Si wewe ni bwanangu.
Wewe.
Ongea ukiwa hapo.
Siendi mahali. Sitaki ukae karibu na huyu mwanamke.
We.
Hiyo ndio kitu sitaki.
Marking your territory.
Hata umaka aje, you are going. Kwenda unaenda.
Hakuna mali naenda, hakuna
Nishachoka na
Territories gani ana mark?
mali naenda.
Ngoja sasa. Wewe unasema unachukua mtoto unapeleka wapi?
Hakuna.
napeleka kwetu.
Kwenyu nyumbani.
Kwetu nyumbani nataka it's a traditional thing.
Na that is a very big deal.
Lazima mtoto aende atemewe mate na mamangu na hata anyolewe.
Okay. Yeah.
Afanyiwe all traditional rites.
Yes.
Hata mama yake asipokuwa, huyu mtoto peke yake ameshamrepresent.
Huyu mambo yake imeisha.
Mambo yake imeisha wapi? Hakuna mali unaenda, hakuna mali unaenda.
15 years nishavumilia. Sasa hiyo miaka imebaki, wacha nikule raha yangu.
Hakuna kula tura, hakuna tura kama tuko na wewe.
Sasa utaishi na mwanamke kama huyu kweli?
Hakuna mali unaenda. Eh, tutaishi.
Huyu si ni bibi yako?
Surely. Bibi, wewe ndo umesema. Sasa we've already ruled that out.
Okay.
Umerudi na nani?
Huyu hawezi kuwa bibi ya mtu.
Umerudi na nani?
Unless I'm not a human being, but if I'm, huyu hawezi kuwa bibi ya mtu.
Hiyo saizi ndo unajua haezi kuwa bibi ya mtu.
Mimi ni bibi yako, mimi ni bibi yako.
Willy Stretch, nimevumilia sasa sitaki.
Hiyo 15 years sasa ndiye anajua mimi sio bibi yake. Umevumilia na nani? Hakuna.
Nimeonja maisha ya Garden of Eden, hii maisha yako sitaki.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nimeonyeshwa mapenzi mzuri.
Huku ndo Garden of Eden.
Mapenzi ya nini?
Yes, siasa ameshasema mwenyewe.
Mapenzi ya nini? Mapenzi ya nini?
Nimetoka Jehanamu.
Si amesema?
Mapenzi ya nini?
Unani
Hakuna mali unaenda.
ambia mwanamke anitolee jehanamu mbele yangu.
Nini?
Toa jehanamu mbele yangu.
Suniue. Kama unataka kuniua. Umeua wangapi?
Toa jehanamu mbele yangu.
Umeua wangapi?
Toa jehanamu.
Umeua wangapi? Unataka
Usimupige please.
Nitaua hii.
huu ndio nitaua mimi. Kabla hujaniua nitaua huu bibi yako.
Unauliza nini? Unafaa ulizana na bwanako. Unaniuliza.
Nitaua huu bibi yako yenye unasema.
Na usijaribu kunishika tena.
Nitakushika, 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 nitakushika.
Usijaribu kunishika tena. Unanijua? Unanijua mimi? Usijaribu kunishika. Hebu ambieni huyu, chukua huyo mke wako. Usijaribu kunishika wewe.
Bila ya huko.
Hebu niondokee. Usijaribu kunishika.
Mom, tusimame hapa.
Unanishika, unanijua?
Tusimame hapa.
Unafaa ulizane na huyu, si mimi. Unafaa ulizane na mume wako. Mimi unaniuliza, ukiniuliza nini? Mimi nimekuja kusaidia.
Wewe ndio umeharibu nyumba yangu. Wewe ndio umeharibu nyumba yangu.
Nimekuja kukusaidia.
Wewe ndio umeharibu nyumba yangu.
Sijaharibu, nimekuja kukusaidia.
Wewe ndio umeharibu nyumba yangu. Umejua vile mie siwezi saa.
Zile vitu ungeweza kufanya ndio nimekufanyia.
Hiyo ni story yenye mnaongeanga kama uko wapi. Hakuna kitu kama hiyo.
Zile vitu ungeweza kufanya ndio nimekuwa nakufanyia. So unafaa unipigie makofi.
Kabla mjakaa na yeye, mtu mmoja lazima aende chini.
Unafaa unifurahie.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna mwenye anaenda chini. Either wewe
Anafaa.
Aidha wewe ama yeye.
uende, either wewe uende,
Wewe ndo
Tupoteze wote.
wewe ndo unaenda.
utaenda, wewe ndo utaenda.
Nani?
Wewe ndo utaenda.
Wewe ndo unaenda.
Wewe ndio wa kwanza.
Tutaona.
Tuone.
Ukikuja kama wewe ni mlevi saa 10, sumu unakufa.
Sikuji, nishahama.
Utakuja,
Sikuji.
Hizo miaka zote hujafanya, sasa ndio
utakuja.
Sikuji.
utafanya. Fanya. Do your worst.
Sasa hii ndio nimejua ako na mtoto mahali.
Do your worst. Do your worst.
Nitafanya, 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 nitafanya.
Hiyo ni wivu na ndio itakuua, ndio itafanya hutawahi zaa. Hiyo wivu yako ndio itafanya.
Hata utapoteza, utahangaika na huo mtoto wako, utahangaika, utahangaika, utahangaika sana, utahangaika.
Hiyo roho chafu hawezi, sitahangaika. Mbona Mungu alikunyima akanipea mimi? Sitahangaika. Na utangoja, utangoja, utashtukianga alizaa wengine na wengine na wengine, ukiulizilia kwa mume wako.
So in short umekuja ku take over.
Yes.
And you don't.
Initially sikuwa nimekuja ku take over, lakini vile nimeona kenye Frank anapitia kwa mikono ya huyu mwanamke, that's why nimedecide ku take over sasa.
Okay.
Kama Frank atakubali tukae na yeye, huyu hata aondoke tu. Huyu hata
Nishakubali, hakuna cha kanta kubali,
Umekubali nini?
enyewe, hata WANJIKU wewe umeona kitu
nishakubali.
Umekubali nini?
anapitia.
Nimeshakubali.
Umekubali nini?
Umeshakubali kukaa na yeye.
Nishakubali na nimeamua tunakaa pamoja.
Hakuna.
Okay.
Huyu lazima aende.
Mtakaa naye wapi?
Huyu hakuna kitu anaweza kusaidia. Huyu hata ukipewa
Unakaa naye wapi?
Sasa amepata title
free ni kazi bure.
Okay.
mpya na title original, Baba Jeff.
Hakuna kitu kama hiyo.
Baba Jeff.
Yes, mtoto wangu anaitwa Jeff na ni kijana.
Yes.
Amepata title mpya. Sasa wewe na akini
Hakuna.
Unasikia aje?
zako na si nani vile anataka
Hakuna.
Unaenda.
kufanyia watu,
Siendi, siendi,
Unaenda.
unaenda.
Utaona.
siendi, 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 hakuna mali naenda.
Tutaona kama utaenda. Tutaona kama utaenda. Tutaona kama utaenda.
Sasa
Siendi.
Hata ulie ulie ya river.
ngoja hebu kwanza kidogo because I know this is very traumatizing for you. Si ni kweli? Unahisi aje mume wako akuje hapa akudanganya na kupeleka coffee date, anakuleta hapa anakuintroduce kwa mwanamke mwingine akikwambianga sasa hiyo ndo familia yake ati kwa sababu wako na mtoto pamoja.
Ni uchungu, nasikia uchungu sana. Juu sasa vile sina mtoto, wameamua wanitese hivyo. Sasa kitu yenye sitakubali, huo mwanamke sitaki kuona na macho. Sasa mali wanaenda kukaa sijui, ama mali wanaenda kuishi sijui. Huo mwanamke sitaki kuona na macho yangu.
Yeah. Na mzee wako
Mzee wangu si amesema hatarudi kwa nyumba.
hautarudi kwa nyumba?
Sirudi.
Na siwezi mtafuta, yeye ni mtu mkubwa. Yeye ni mtu mkubwa, akipenda atakuja, akipenda akose kukuja.
Sikuji.
Na watoto ambao mmewaadopt sasa kutaenda aje kwa sababu
Sijui vile hao watoto watakuwa.
Nitalea mimi, nitalea wote, nitawalea wote.
Sijui vile hao watoto watakuwa.
Sasa umekubali kuwachukua?
Yes, nitawachukua na nitawalea. Borake tuko na Frank na tunalea mtoto wetu, nitalea.
Okay.
Nini zake zote kama nimekubali Frank na nini zake zote pia nabeba. Nitazifanya.
Mizigo zake unachukua.
Yes, nachukua zote na nitamsaidia hadi mwisho.
Mtu ambaye hamjajuana hata a few months.
Tutajuana.
Hakuna kujua na inakuanga hapo WANJIKU. Saa zingine hata unaweza jua mwanamume kwa siku moja na uone hata miaka mingi kama hiyo 15 years amemsaidia na nini? Mimi siku moja nimempatia mtoto.
Okay.
Sasa kwa hivyo usiangalie ati wakati mmejuana na mtu Hiyo wakati mmekaa hiyo kidogo, mmerelate aje? Hiyo ndio ina matter.
So nyinyi unajua mi kitu naona labda nyinyi bado mko kwa honeymoon stage. Na hii mambo ya kuiba Mr. Frank inakuanga fun and games until uanze kuishi na mtu. Uone ni kama ule mwingine. Utafanya nini sasa hiyo wakati?
Haiwezi kuwa kama mwingine.
Hiyo wakati ukifika ataamua vile ataka kuamua, lakini mimi namwahidia, naahidi tu kitu moja. I'll be the best wife mwenye hujaipata.
Hakuna kitu kama hiyo.
Usijalishwe na huyu kwenda, nita take part yake fully, hata na zaidi.
Huyu anakudanganya. Unadanganywa, unadanganywa.
Au asikushtue akienda atake hata aende tu.
Hakuna kitu kama hiyo. Hata msikae karibu, muende huko. Kila mtu aende zake.
Toka hapa. Hii wivu yako ndio inakuzuilia hapa tuzae.
Hakuna kitu, hakuna wivu.
Wivu sijui na kusaidia na nini.
Wivu gani? Wivu gani?
Angalia huyu mwanamke.
Wivu gani? Wivu
Hebu niondo.
Kaa
gani?
Usijaribu kunishika.
huko.
Nikae wapi?
Usijaribu kunishika. Shika mume wako, ulizana na mume wako.
Usijaribu kunishika, mimi ni wenyu.
Wewe ni bwana wangu. Wewe ni bwana wangu.
Bwanako kuanzia wapi?
Mama, kuja simama hapa.
Toka.
Hawa watu wanakubeba vibaya sana, si ni kweli? Hauoni hata unamuumiza roho tafadhali?
Wacha umie, ni nini? Kwani mtu
Roho gani?
Si yeye ni mtu, kwani yeye ni nini?
roho gani? Ako na roho ya kuumia?
Roho gani yako nayo?
Kwani mimi?
Kwani yeye ni nini?
Ai.
Ah, huyu na wanyama hakuna tofauti.
Sasa hii ndio unaona mimi na mnyama gani?
Nimekuwa nikiishi na mnyama, hakuna tofauti.
Mnyama gani?
Ni tofauti tu ni nilikuweka kwa nyumba, ungekuwa uko kwa nyama pori na wenzako huko.
Hakuna kitu kama hiyo, muone.
Big animal.
Malaya wewe.
Goat. Mimi.
Malaya.
Because
Malaya. Wewe ni malaya mara 20.
Uzuri wa malaya ndio uliishi naye kwa hiyo nyumba.
Na ndio bado unapigania.
Sasa we
Na hiyo
hiyo pia ndio ulikaa na yeye 15 years.
Huyo malaya ndio bado unapigania bado.
Sio hiyo mjinga ndio ulikaa na yeye 15 years kwa nyumba.
sasa aende.
Niende wapi?
Mami si ukubali.
Siendi mahali. Siendi mahali.
Mami kubali.
Nikubali nini?
Ukiachwa kubali
ngoja nikuulize,
Nikubali nini?
kuachika.
ebu
Usijaribu kunishika tena
Nikubali nini?
Sarah, because anasema anapeleka mtoto wa huyu nyumbani, hiyo wewe inakuaffect kivipi?
wewe.
Hakuna mahali wanaenda. Labda kama ametoka, kama yuko kwangu, ataenda tu.
Sasa nauliza swali nijibu. Anataka kupeleka mtoto wa huyu kwao nyumbani. Hiyo inakuaffect aje wewe kama mke wake?
Sasa akisaenda na huo nyumbani, sasa mimi sina nini hapo. Labda huo akienda na huo mtoto huo ndiye atakaa kama bibi yake, na ndio sitakubali waende.
Okay.
Sitakubali waende.
So akipeleka huyo mtoto watu wa kwao hawatakutaka tena?
Hawatanitaka. Sasa sitakubali waende.
Wamekuwa wakikupatia pressure juu ya kupata mtoto?
Of late tu juzi juzi hapa ndio wameanza kuongea mingi, kuongea mingi juu ya mtoto.
Okay. Before hawakukuwa wanakusumbua?
Hawakuwa wananisumbua, labda kijana wao walisawaambia amepata mtoto mahali, ndio maana wameanza kunisumbua sasa.
Okay. So wewe ulikuwa ushaambia watu wa kwenyu ulishapata mtoto?
Kila kitu iko planned.
Ndio maana wana mistreat mke wako sasa.
Si wacha kuita mtu mke, mke wa nani?
Mke wako
Sema wana mistreat huyu mwanamke.
Ushaambia watu wa kwao haumtaki?
Si lazima waambiwe huyu ni nani. Unawaambia wafanye nini? Hakuna kitu wananisaidia. So si lazima
So you don't respect her parents?
parents atawaambia, si ni wazazi wake, si wazazi wangu, atawaambia. There's no need.
vile ulikuja kwetu kunichukua ndio utaenda kuambia tumeachana.
Yeah.
Siwezi kubali, siwezi kubali na sitatoka kwako.
Utangoja. Utangoja. Haina shida na kuachia nyumba. Si mimi bora niishi na Mama Jeff.
Sitatoka, sitatoka, sitatoka.
Hiyo tu. Tuone vile utalipa nyumba, vile utafanya vitu vingine, nitakuachia.
Sitatoka na wewe ndio utalipa.
Si tutaona.
Hakuna mwenye atalipa, ni wewe tu, ni wewe tu,
Tutaona. Tutaona.
Mami si ukubali.
wewe tu. Hata hao watoto watoki waendi
Kubali.
Hii ndio ile type ya wanawake nini, tabia mbaya, haitaki hata
mahali.
Wamekwama kama kunguni.
kuachika, inataka kujiforce kwa mtu.
Wacha tu nikwame, wacha nikwame.
Ni kama tick kwa mbwa.
Tabia zingine sijui mbaya mbaya.
Hizo ni zangu, wacha tu nikwame.
Na huyu nilisaidia hata angeolewa. Kaa si mimi ungeolewa na nani?
Ulinisaidia. Kwani ulinipata kama mimi ni mkubwa?
Ulikuwa umeanza kuzeekea kwenyu, nilikutoa kwenyu na nini?
Si ulinipata kama mimi ni mtoto, ulinipata kama mimi ni mtoto.
Mtoto gani?
Kama mimi ni mtoto.
Mtoto, mtu 28 30 ni mtoto. Msichana 28 30 ni mtoto. Ameanza mpaka kuinama mgongo, nimesaidia, nimetoa kwao, sasa hiyo unaona tabia.
Hakuna kitu kama hii.
Hata wewe hata nikikuacha kuna mtu anaweza kutamani. Nimekufanyia favor.
Unafikiria hivyo? Ni wengi sana. Ni wengi, ni
Jaribu, jaribu.
So wewe ulimsaidia kumchukua umuoe.
wengi.
Nilimsaidia kumuoa.
Okay.
Hakuna.
Na yeye pia akanisaidia kujaza choo za plot. Hakuna kitu mtu anaweza kusaidia.
Hakuna.
Just because hajapata watoto ndo unamuongelesha vibaya hivyo.
Hakuna, this woman is good for nothing, is as good as useless.
Hakuna.
Wacha aende.
Hiyo miaka
Na niende wapi?
Wacha aende.
15 umekuwa ukimtreat vizuri kwa ndoa yenu ama umekuwa ukimmistreat? Kwa sababu saizi I'm even thinking you have Been mistreating this woman in that marriage.
Huyu kumtreat vizuri ni gani? Si bora ameshakula. Kuna treatment ingine unaweza fanyia huyu?
Muone.
Oh, yeah.
Mtu umesaidia community, kuna treatment ingine utamfanyia?
Umesaidia community gani?
Ng'ombe hizo nilipeleka kwenyu, kama si mimi hata mngei kunywa maziwa. Hizo ng'ombe ndo zimewasaidia kwenyu.
Hakuna. Kwani ulipata kama tunafanya nini?
Hakuna bwana,
Kama
Hakuna. Ng'ombe gani?
mnafuata mnichague MCA kwenyu, nimewasaidia kijiji mzima plus uchawi yenyu si ndio imeua ng'ombe.
Ng'ombe yenye ilikufa siku yenye ulileta unaniambia tungekuwa tunakunywa maziwa. Hakuna kitu. Wewe ndio unajua hii uchafi. Hiyo Tanzania ulienda unipeleka nifanye nini?
Wacha nikuambie, maombi yangu imenisaidia, nimepata mke.
Wewe
Wewe hakuna.
ndio kwenyu ndio kuna wachawi.
Wewe hakuna.
Kuna wachawi.
Wewe hakuna.
Hata usiku huwezi lala. Hata wewe unafurahia.
Wewe ulienda kutafuta nini kujuana na hao wachawi?
Ni kwenyu.
Ulienda kuwatafuta ukifanya nini?
Walikuwa wanaturoga hata usiku, huwezi lala.
Na si ungekuwa umekufa?
Na ukitoka nje ni brother yako, ni mama yako.
Hakuna, hakuna. Wewe unaenda, kubali umeenda.
Wanakimbia na mkono ya binadamu. Ona.
Kubali umeenda.
Siendi.
Umeenda. Sumbua sumbua watu hapa bure.
Hey, kwenyu ni watu ni wachawi mpaka mtoto yenye alizaliwa jana, hata huo wako atakuwa tu mchawi kama hao.
Enda uzeekee kwenyu. Enda ukufie kwenyu.
wa
Hata huo wako atakuwa tu wachawi kama huyu. Hata huu ni mchawi.
Miaka 15 uchawi nyanyako ndo alinifunza.
Nimemjificha tu, ni mchawi. Ni mchawi.
Nyenyenyenyewe.
so familia zenyu ni wachawi.
Kubali. Wao ni wachawi, wanakimbia hata uchi.
Wapi?
Nani yao?
Ha, huyu.
Wanakimbia uchi kwao.
Alijua aje kama kuwa nakimbia nao?
Hata huyu, hata kwa ploti. Hata kwa ploti.
Alijua aje kama is not one of them?
Majirani anasema mtu anakimbia uchi. Sasa mimi na nini juu ni bwana wangu. Anasumbua majirani usiku.
Ndio maana anaingia usiku asubuhi, anaingia kwa nyumba asubuhi.
Akisa kimbia kila mahali.
Usiku.
Akikuja ni baridi unadhani ametoka ni hakuna.
Hakuna, umeambiwa usiku niko huku, usiku niko huku. Hiyo mambo ya kukimbia ni yako.
Alikuwa kwangu.
Hakuna, wewe ndio unadanganywa, labda kivuli yake ilikuwa kwako.
Wewe ndio ulikuwa unakimbia usiku mnapatana na wengine hata kama hiyo story sijui.
Mi wacha
Okay.
Huu ni mchawi.
nikuambie, wacha leo niambie tu watu ukweli. Kama hujaiona mchawi anakaa aje, ndio huyu. Wachawi wanakaanga hivi, tabia ndio hizi.
Wewe ndio mchawi, mchawi, mchawi mpaka mama, mpaka baba, mpaka mtu, kila mtu.
Ndio hizi. Kama hata si maombi sasa ungekuwa ushaanguka.
Kila mtu, kila mtu.
Tufunge macho tuone kama utaanguka chini.
Kila mtu, kila mtu funga.
Tufunge macho tuone kama utaanguka chini.
Sasa
Funga, mchawi
Chini.
before tufunge macho, mimi nataka niulize swali.
mkubwa. Mchawi mkubwa.
Wewe uko sure hapa ndo unataka kuingia?
Hapo ndio nataka Wanjiku.
Okay.
Ni nini ingine watu utafuta isipokuwa pesa? Na mtoto alelewe kwa mazingira ambayo ni mazuri.
Pesa. So mapenzi haijalishi?
Mapenzi iko.
Oh, okay.
Tuko nayo mapenzi. Ama yes, mapenzi iko.
Oh, mapenzi iko. Okay.
Mapenzi iko, pesa iko, mtoto alelewe kwa mazingira mazuri, nini ingine tunahitaji?
Alright.
Yes.
Sasa producer, nataka unisaidie na simu ya huyu mzee kwa sababu hata sisi tunataka kujua hii mapenzi yenu imefikia wapi, imenoga kiaje, imefika level gani. Tufungulie simu yako. I just want to see what you do there, vitu unafanya fanya hapo, unaongea na kina nani. So nikikuuliza nijibu tu. Nitaanza na call logs, nione unaongelesha kina nani huku. Naona ulikuwa na missed call lakini namba haijaseviwa. Mama Akinyi ni huyu? Okay. Bro Duncan, huyo ni ndugu yako.
Ndio.
Mama Jeff ni huyu.
Majeff ndio huyu. Inafuata tubadilishe iandikwe sweetheart.
Eh. Okay. Alex.
Alex ndio sasa huyo rafiki yetu.
Ah, okay. Okay. Yeye ako na familia yake.
Ndio.
Okay. Namba zingine hujasave na kuna naona hapa kuko na mom, kuko na mtu anaitwa Ashley na tulove emojis tuwili. Huyo ni nani?
Ashley ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Kwa nini una sita sita? Haujui yeye ni nani kwa maisha yako na naona hapa mnaongea. Kama ni rafiki si unasema tu.
Ni rafiki.
Rafiki wa kikazi, rafiki wa kawaida.
Ni rafiki tu, ni rafiki tu.
Okay. I'm going to go to your messages. Safaricom, M-Pesa, Safaricom, Equity Bank, A&M Bank. Hapo hakuna mambo mingi.
E-Citizen. I'll go to your WhatsApp nione unaongea na kina nani huku. Kuna conversations mingi hauja open zingine. Mwingine hapa anakuambia have a lovely night. Mwingine hapa anasema sure I will. I'm going to type a few things on your phone. Nione unaambia kina nani. Haya, nikitype love, kuna watu kadhaa wanatokea na kuna groups zinatokea. Hiyo ni group inasema personality, the way people love and support you, hiyo achana nayo. Haya, kuna mama bibi yako hapa naona, mama Akinyi. Hiyo sitafungua hizo messages zenyu. Naona kuna messages zenyu hapa. Ati always know that I love you so much and nothing can change that now that you have my child.
Yes.
Hiyo ni yenyu mnaongea.
Yeah.
So mshaanza hadi kuongea mapenzi.
Yes.
He? Okay.
Ukipendwa pendeka.
Haya. Na kuna huyu mwingine hapa umemsave Ashley. Nimekuuliza ukasema huyo ni rafiki yako, si ndio? Hiyo inasema ati we love you too, I'm gonna take a nap nikikungoja. Leo sipiki, bring me take away. So Ashley ni nani?
Hey, hey. He.
Because if I check, ngoja nikiangalia, nataka muangalie hapa na mimi.
He, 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 he.
Let me show you the profile of this girl. Niingia kwa profile yake niwaonyeshe. It is a very young girl. Mama unamuona hapa? She looks very young.
Yes.
Okay? Very young lady. Umemsave Ashley na love emojis. Mnatumiana messages za love. Wewe unamtext ukimwambia ati hey sweetie. Anakwambia hi daddy, I miss you.
Hapana, huyu sikiza, huyu Ashley niko ni nini kowaka aliniomba simu waongee na yeye.
Hey. Oh God, Jehovah. Guy.
So hizo text zangu,
No,
Hey.
hizo text,
just na nitasoma alafu utuambie si zako. Kwa sababu naona kuna media files zimeexchangeiwa huku.
Hey.
So Nikowaka alikuomba simu. Anakuambia ati hi daddy, I miss you.
Ooh.
Unamwambia I miss you too love.
sikiza, hiyo ni Alex alikuwa anatumia hii simu yangu, simu yake iliharibika, so alikuwa anatumia simu yangu kuongea na side chick wake,
Hey. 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 We.
si mimi.
Anakutext, ngoja, anakutext anasema when are you coming?
Hey.
Nimekuwa na a bit of cramping. I wanted you to take me to the hospital.
WANJIKU unachoma.
Eh.
Unamuuliza I'm very occupied at the moment. Wacha nikuitishie Uber and call the doctor. I will join you as soon as I can. As I can. Akakutext akakwambia okay my love. Alafu kukosea sana, the next conversations ambazo naziona hapa ni photoshoot ya baby bump. Okay? Mzee ameshika baby bump, anapiga picha wakiwa na msichana.
Hey. Hey. Oh. Wewe ndio nilikuwa nafikiria tuta.
Okay?
Hapana, ni hii ni ya kitambo.
Jesus Christ. Hii ni nini?
Ngoja, hii ni ya
Hii ni
Hii ni ya
kitambo.
WANJIKU ni ya lini?
kitambo.
WANJIKU ni ya lini?
Hii ni ya juzi because huyu msichana ana text huyu
WANJIKU unachoma,
Ah, huyu Ashley amekuwa
mzee.
unachoma.
akimpigia kwa simu akikuja wakati amekuja.
Hapana.
Kumbe hata hey, wewe hey,
Hapana. Sasa wewe umekuja kuharibu yote.
Nilikwambia utacheka.
unaacha mke wako kumbe wewe ni nini hii
Sikiza, sikiza, sikiza nikwambie,
Nitakwambia
sasa?
sikiza, sikiza,
utalia, nitakwambia utalia.
Hii ni nini?
sikiza, sikiza
Hii ni
Hebu
Nilikwambia utalia.
nini?
nikwambie.
ngoja nisome, ngoja nisome.
He?
Huyu msichana ana text huyu anasema, babe, the photographer has sent our baby bump pictures.
Nilikwambia utalia. Nilikwambia utalia na bado.
He?
Mzee akamwambia nitumie nione how they look. Ametumiwa mapicha, walikuwa kwa studio ndio hizo, wamepiga mapicha, anashika Venye mama wanaendanga ama wasichana wanaenda kupiga picha.
Naona. He.
Ameshika baby bump, si ndio?
Jesus.
Akatext huyu mzee akasema, "We look amazing, you are my whole world, I can't wait to start this beautiful family with you." Msichana akajibu akasema, "We love you too, I'm gonna take a nap nikikungoja, leo sipiki, bring me take away." Na yeye akasema, "Okay sweetie, I'll be there soon, sleep my baby girl." Ashley ni nani?
Nimekuwa nikiona wakichata hawa na nimekuwa
Bado hujalia,
Si
nikiona
bado,
hivyo.
hii ndio
Si
bado,
nilikuwa najiekelea hii kitu.
hivyo.
bado, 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 bado,
Si hivyo. Hii ni ya kitambo. Sisi tushaanza familia. Hii ni vitu za kitambo.
WANJIKU amesema ni ya juzi, hata inaonekana ni ya juzi.
Ah, ni ya kitambo, hapana, ni ya
Mwanaume mgani
bado
kitambo.
atosheki?
hujalia,
We bado
Mwanaume
bado hujalia,
nikusema nini?
utosheki wewe, mwanaume utosheki wewe, ni
Ah, pole.
hujalia
Pole,
mwanaume wa aina
bado.
pole, pole.
gani? Huyu ni mwanaume wa aina gani? Sasa hata nilikuwa najiekelea.
Ah, pole, pole, pole.
Ulisema huyu ndio kila kitu wako. Sasa ona, ninyamaze nini?
We nyamaza agi.
Malaya.
Songa hivi mama, ndio aonekane kila mtu.
Huyu ni malaya. Huyu ni malaya tu, malaya.
We toka aguo, toka.
Malaya. Sasa nilikwambia,
Gai wai
WANJIKU waona sasa.
ulisema hutalia. Sasa unalia nini? Ulisema hutalia.
ninyamazie nayo, acha kunirushia mdomo unaniambia ukiniambia nini?
Uliniambia hutalia.
Huyu ni mwanaume usijaribu kunirushia mdomo.
Wewe uliniambia hutalia.
Unaniambia ukiniambia ninyamazie.
Sasa unalia nini? Piga huyu. Huyu ndiye amekuharibia.
Ninyamazie, unaniambia ukiniambia
Ah,
Wewe
wewe ni mwanaume
si mimi,
upige.
aina gani?
si mimi,
Ni yeye.
Wewe ni mwanaume aina gani?
si mimi, si
Mwanaume hana
Wewe ndio malaya.
mimi.
Huyu ndio malaya.
akili. Mwanaume hana
Tusikia, si mimi, si
Ebu
akili.
mimi.
Mr. Frank, nataka utuambie ukweli. Ashley ni nani? Kwa nini yako na mimba na kwa nini ni wewe umeenda photoshoot na yeye? Simama hapo utuambie. Simama hivi nikuone huko, utuambie ukweli. Who is this girl?
Ashley tunafanya kazi na yeye
Ashley ni mtu wako, yes or no?
kulingana na message, lakini si wangu.
No, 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 no. Sasa kwa nini unadanganya? You are an arrogant man here right now. You are saying people should do what you want.
Baba Jeff, after all the promises, uko na
Ngoja, ni nini? Hii Ashley hata ni prank, maybe hata ni prank.
Nimekuwa naona hata akimpigia simu tukiwa naye usiku. Nikamuuliza ukanidanganya. Huyu ni mwanaume mgani sasa huyu?
Sikiza, sikiza, sikiza.
Huyu ndio nilikuwa najiekelea tena.
Sikiza.
Nilikwambia huyu ni malaya.
Uga.
Malaya na usikii.
We nyamaza, bloody fucking nyamaza.
Wewe ni malaya.
Utaitosheka lini?
Ndio si nimekupata
Bloody fucking wewe.
Utatosheka lini?
nikatosheka.
Na huyu naye mwenye anakuzalia.
Huyu ni wa kitambo.
Huyu akikuja
Kitambo gani na ni ya
Hata
atakuwa nini?
jana?
Huyu ndiye atakuwa watatu sasa.
za hiyo itatoka.
Itatoka.
Hii itatoka.
Umeplan kuitoa. Umeplan kuitoa.
Mama Jeff, tulia, tulia.
WANJIKU. Hata vile nilikuwa nimesema, mimi hata siko na siko. No, usijaribu kuniita Mama Jeff na nijua. Usijaribu tena. Umenisikia? Huyo Ashley enda ukamtafute. Usi mwanaume usi mwanaume kamili.
Tulia, tulia, tukae chini
Huyu ni malaya.
No wonder hata bibi yako
tupange familia.
Malaya.
familia na nani?
Tulia tupange familia.
Na Ashley atakuwa nini? Ashley atakuwa sister ama atakuwa nini?
Wachana na mambo ya Ashley. Wacha tujenge familia yetu.
Hey. Mujenge familia gani?
Hakuna familia
Familia gani tunajenga?
We nyamaza.
mnajenga. Mnajenga familia gani?
Ni familia guy.
Malaya huyu ako hata na watoto 20 nje.
Ai.
Ati mjenge familia.
Ati nikafikiria nimepata bwana.
Familia nini? Familia nini?
Wewe sasa unajifanya hapa nini na umejua mtu for a few months, unafikiria ana
Familia wana
Haijalishi WANJIKU.
watu wengine?
Una umeipenda. Umeipenda mtu. Mimi nimependa huyu mwanaume hizo siku kidogo nimempenda.
Unapenda mtu amekuwa kwa marriage for 15 years na hata hajaachana na mke wake.
Haina shida. Haijalishi ni wa wapi. Hakuna mahali alijiandika ameolewa, ameoa mame.
You were not dating hizo miaka 2 after upate mtoto.
Wewe hujaipata heartbreak kama hii. Umeona tu ni kama umeshikilia tu jackpot hivi. Inaponyolewa tu kwa mikono hivi. Juu sasa nimezaa Jeff, nilikuwa nafikiria nimemjishindia huyu mwanaume. Sasa vile amezaa anazaliwa mwingine, si nitaachwa kwa mata.
Na sasa mimi nakuuliza wewe, you are very arrogant here when we were talking. Why are you now like a puppy? Why are you quiet?
WANJIKU wacha.
Ashley ni nani?
Huyu ni dogi.
Ashley ni nani?
Ashley ni rafiki.
Malaya.
Who does that?
Rafiki gani? Rafiki gani?
Ashley ni mpenzi wako.
Kubali. Wacha kushinda kujifanya kubali, sema. Si ulikubali mimi ukanikubali mbele ya mama Akinyi. Hata yeye mkubali mbele yetu. Mkubali, sema ni nani?
Kubali.
Wacha kushinda kubeat around the bush.
Sawa, Ashley ni mpenzi.
Sikia ushetani. Sikia.
Huyu ni malaya mkubwa.
Lakini sasa Ashley, wachana na mambo ya sikiza, sikiza.
Huyu ni malaya. Nilikwambia huyu ni malaya na hukunisikia.
Nimejiwestia hata siku mbili ati nikakuja kufurahisha mwanaume nikijifanya vitu.
Sikiza.
Kwenda huko, usiwahi kwa maisha yako.
Sikiza, sikiza Mama Jeff. Sikiza, sikiza Mama Jeff nikwambie. Sikiza.
Hebu mwambie.
Ashley hakuna mali tunaenda na yeye.
Kama anaweza kusikia, hebu mwambie. Hebu ongea hata na bibi yako, hebu niondoke.
Sikiza.
Mi pia simtaki.
Ongea na bibi yako, mimi hata
Sikiza.
Mi pia simtaki.
siwahi kusikia kwa maisha yangu na siwahi kusikia kwa maisha ya Jeff.
Na nimekuonya saa hizi.
Mi pia simtaki.
Mbele ya kila mtu nimekuonya usiwahi, na ukinijaribu nijaribu.
Aende atafute Ashley.
Shika simu yako.
Aende atafute Ashley.
Huyu ni mwanaume aina
Ashley ni mpenzi wako.
Huyu ni malaya.
gani sasa?
Ashley ni mpenzi wako.
Huyu.
Eh?
Nimefikiria nimejipatia
Eh. Huyu anakaa ni msichana mdogo, ako na miaka ngapi?
Huo ni hata haijaisha hata wiki ni sasa.
Wiki nini?
No, hiyo
mimba kubwa.
Mimba kubwa.
pregnancy ni mimba kubwa.
Mimba kubwa.
Ati jamaliza wiki.
Kwa hivyo umekuwa ukilala kwangu nusu, nusu unalala kwa Ashley, nusu unalala kwa huyu mwanamke. Wewe ni mwanaume aina gani? Wewe ni mwanaume aina gani?
Mama Jeff tulia.
Hata ukienda kwa huyu Ashley hautawahi tosheka.
Mama Jeff tulia.
Nilikwambia huyu ni mchawi.
Tulia tujenge familia.
Ni mchawi na ni malaya.
Ah, msherati mkubwa.
Malaya.
Oi guy. Mimi nisiwahi kusikia mahali.
Mama Jeff usikuwe na hiyo roho.
Nisiwahi, wacha kuibuka kuniita Mama Jeff, Mama Jeff nani?
Tulia.
Usijaribu kuniita tena.
Tulia tulee mtoto.
Usinijaribu kuniita tena. Na nisikusikie ukiniita tena. Na hata Wanjiku ungechukua namba yangu delete hapa tumalizanie hapa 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 hapa. Nisiwahi kusikia. Na
Tutamblock tu kwa simu yako.
sitaki hadi kuguza jina yake, hata sitaki kumuona mahali karibu na mimi. Na siwahi kusikia na mama nikuone wewe.
Sasa mapenzi yetu unapeleka wapi tena?
Hii mapenzi gani? Nani alikwambia nakupenda? Nani alisema nakupenda? Mimi
Alikuwa
Mama Jeff.
nilitaka pesa.
anapenda pesa yako, pesa.
Pesa. Pesa. Nakutaka kuona mtu akilelewa kwa mazingira mazuri. Tu mapenzi.
Alikuwa anapenda pesa yako, ati alikuwa anakupenda wapi?
Mapenzi unajua ni nini wewe? Hey.
Sasa I'm going to cut this here kwa sababu wewe unataka familia lakini you don't even know how to take care of one.
Malaya huyu. Hawana jui.
Hata ajielewi.
If you knew, labda Mungu angekubariki, lakini huwezi barikiwa kama ni kurandaranda everywhere.
Hajui. Huyu ni malaya.
That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.